Simba Day 2023 wanasema unyama mwingi, wakati jana Simba ikishinda mabao 2-0 dhidi ya Power Dynamos, lakini Mkude aagwa kwa dakika moja Simba. Rais Samia kujenga viwanja aulizia kibegi, lakini Mo Dewji aahidi ubingwa wa Afrika. Arsenal yaichapa City yabeba ngao ya jamii. Joeni muione Young Africans ya Gamondi Tanga. Hicho ndicho ambacho pia gazeti la Mwanaspoti leo asubuhi limekiandika. E bwana, mimi niko zangu station na station, mzee wangu, kwa jana mmefurahishwa na kilichotokea pale Benjamin Mkapa. Raha mmeiona, Onana mmemuona, Luizi vipi, mna mashaka naye?
Kuna mashaka tena she? Kuna mashaka Simba tena toka mashaka rafiki yangu. Mimi na imani kabla ya ligi hii kuisha kuna mtu atatukimbia uwanjani. Nachukua ngao ya jamii, lakini kuna mtu atapata adhabu atanikimbia uwanjani. Hivi wewe hata mkomo tukikupa Simba sasa hivi mwalimu wewe unatuahidi nini? Sio si mataji tu.
Kwa hiyo na mimi nikiulizwa na waandishi wakiniuliza, Nasibu, kocha mkuu wa mnyama Simba, unatuambia nini malengo yako? Nasema mimi nataka ubingwa nini, kila kitu.
Sasa basi silaha zipo pale, kuna atomic nani SMG pale hamna, kuna atomic, silaha kubwa kubwa ndio ziko pale.
Eh bwana,
Hata ukikweka golini sasa hivi na magazeti yako unasoma tu bila shida yoyote. Si unaona vitu vile vya Malone. Ukimsogea anapiga rasta kidogo, alafu unakaa mbali anatengeneza mipango.
Bwana, sawa. Young Africans wako wapi? Mbona Yanga hawaonekani hapa? Una mashaka na mchezaji yoyote yule wa mnyama Simba aliyotambulishwa jana na Ame Kitwanga? Unaona una mashaka naye Onana?
Wachezaji wote hatuna mashaka nao, wote hatuna mashaka, mpaka Kibu hatuna mashaka naye.
Wote ambao mmewaona jana. Bwana, vipi mmewaona jana wenzetu, tamasha lao limefana, uwanja nyomi, kila kitu kimekwenda vizuri, mambo yako bulbul.
Tamasha lao kwanza tunawapongeza kwa kufanya tamasha zuri, tamasha ambalo limechukua takriban siku 7, wamefanya vizuri sana, tunawapongeza. Isipokuwa sasa tunawaambia mashabiki wa klabu ya Simba, wadau wa klabu ya Simba pamoja na wanachama, tunawakaribisha sasa katika wiki ya simanzi na wiki ya tanzia. Unajua maana tanzia? Hii wiki inaanza leo Jumatatu. Simba jana amemaliza furaha yake, tunamwambia karibu Tanga katika mkoa wenye raha, mkoa ambao watakwenda kupewa raha klabu ya Azam kupitia Yanga. Na kama nilivyokuambia Bwana Nasibu, klabu ya Azam ina vinasaba na timu kadhaa. Sasa tutakapowapa raha Azam, kuna timu nyingine nazo pia zitasikia raha. Sijui unanielewa Nasibu? Kwa hiyo wajiandae kwamba muda wao wa kufurahia umemalizika na muda wao wa huzuni umekaribia, na tunawapa huzuni rasmi kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa 8 2023.
Kumbe muda wenu wa furaha umeisha. Sasa hivi ni muda wa huzuni pamoja na Tanzania na tanzia. Misiba mbele hii itakuwa inafululiza.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu niko salama, lakini kikubwa niseme hii kazi Yanga walioichagua sasa ndio kazi yao. Manake Yanga sasa hivi wamekuwa watabiri. Walianza uwanja, walianza kwamba mashabiki wa Simba hawatojaa, mashabiki wa Simba wamefanyaje? Wamejaa. Leo wamebadilika, wamekuja na sera nyingine. Simba mnaanza wiki ya shida, sijui tabu, sijui vitanzia. Hii kazi walioichagua ya utabiri, mimi nawaambia waendelee na kazi hii, lakini Simba kazi yetu kucheza mpira na tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Yoyote atakayejipendekeza mbele yetu tutakula kichwa kujionea vijana wa mjini.
Nasibu Mkoma, wewe ni shahidi wa kila mechi ya tamasha ya Simba. Msimu uliopita ulikuwepo na kelele zao zilikuwa nyingi zaidi ya hizi, isipokuwa hawajui nini kinafuata mbele yake. Tunaendelea tu kuwakumbusha wanayanga kwamba wiki yetu ya raha inaanza tena, inarudi tena. Tunawakaribisha Simba katika mkoa wa Tanga, mkoa ambao una kila kitu chenye hitaji furaha. Sasa wana Simba wakae kwa uzuri, wiki yao narudia tena kukwambia, wiki ya simanzi na tanzia inarudi tena, wiki ambayo wachezaji wao wataaga kupitia Instagram inarudi tena, wiki ambayo watasema mchezaji huyu tulimsajili ambaye hakuwa katika mipango yetu kama kina Sawadogo inarudi tena. Braza Fabric Ngoma tumemuona alivyocheza na tunamjua amecheza katika eneo la katikati, lakini ameachwa huru. Sasa tunamwambia tuna wachezaji ambao ni madokta wa kutibu mpira, wewe mwenyewe unawajua. Tunawakaribisha, tutawaonyesha hiyo siku ya Jumatano tutaanza na Azam. Azam atakwenda kuhadisia wapenzi.
Wote wa klabu ya Simba, nini kitakachompata katika mkoa wa Tanga?
Bwana, sawa mzee Mtitu, jana tamasha kwanza unalizungumziaje? Lakini vipi, umeona vitu? Watu wanasema Luizi sio yule, watu wanasema Onana ni hatari, mara watu wanasema bana yule Che Malone ni balaa.
Kwa lile ambalo limeonekana, na hivi vitu waga vinafanyika na mwenyewe mnyama. Unyama mwingi umeuona jana wewe, ule ndo unyama mwingi, na hivi vitu waga vinabuniwa na Simba tu, hakuna mtu mwingine. Umemsikia mama pale jana anasema kile kibegi anaomba kikashushwe kule, maana yake haelewi kama kimeshuka au bado kipo. Kwa hiyo ili kutangaza nchi, kutangaza utalii, anaomba kibegi kikashushwe. Sasa wewe umekwenda kuzindua jezi Malawi, kaomba jezi ikachukuliwe Malawi mama, kaomba jezi ikachukuliwe Malawi mama. Wewe nakuuliza Mnasibu,
Hajaomba. Na jinsi basi alikuwepo.
Alikuwepo kule Malawi? Hapa jana amezungumza yeye yuko wapi?
Lakini hakuwepo kileleni wa mlima Kilimanjaro.
Kuwepo kileleni. Royal Tour yake imezinduliwa nchi gani? Si Tanzania? Ndo aliyoizungumzia jana, kwa sababu anajua hawa kweli wawekezaji katika nchi hii, sio wababaishaji. Sasa ubabaishaji ndo kama ule ambao umeonekana kwa wenzetu. Wewe umeona mwenyewe full nondo pale jana,